Wamekashifu maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali wakisema kwamba yamewaletea hasara, kwani walilazimika kufunga biashara zao baada ya polisi kurusha vitoa machozi vijana walipoanza kurusha mawe. Wakizungumza katika eneo hilo la Githurai, wafanyabiashara hao wametaka Wakenya kudumisha amani, huku wakirai vijana wa Gen Z kukubali kufanya mazungumzo na serikali.
Nimegũikia haha, tũthiĩ tũthiĩ, watarusha watarusha, twende.
Kama saa hii watu walijitokeza wakiwa natumaini wanaenda kazi. Tumefungua makazi zetu tukijua tutauza, lakini saa hii furugu sasa inaona imeanza, tunaenda kufunga makazi zetu. Tunataka amani, tunataka peace, tupendane, ndio hii nchi ikue. Inaletanga hasara kwa sababu wengine wanakujanga si maandamano, wengine ni kuharibu. So tunakuwa na uoga juu huwezi wekelea mzigo hapo ya pesa yote uangalie ikiharibiwa, lazima ufunge. So hiyo mambo na kuharibu vitu za wenyewe ikome. Tupendane, kama ni kuandamana waandamane na amani. Juu pia tunataka justice na tunataka nchi yetu ikue.
Different sectors have been affected. The transport sector, our markets, our market products are not getting into the market in time. Women who are waking up 5 a.m., they're not able to sustain their livelihoods due to these protests. The boda boda sector is being affected due to the transport because there are no transport engaging going through. Therefore, as we conclude, we want to say that as Kenyans, let peace prevail and the citizens thrive in advocating for peace.
Kwingineko ni kuwa hali ya huzuni ilisheheni katika kijiji cha Kiandai, kaunti ya Kirinyaga baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 20 kuwaua wanawe wawili.